Vilevile nipende kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki nchini, hivyo kutuwezesha kupata vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya taasisi zinazoshughulikia masuala ya haki jinai. Mtakumbuka rais wetu kwa kweli ametupa kipaumbele cha hali ya juu masuala ya utawala wa sheria. Ameunda tume ya masuala ya haki jinai na sasa hivi tuko kwenye wiki ya sheria. Mnatambua tuko pale kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere Square pale Dodoma, lakini mikoa yote tulifanya yale matembezi ya wiki ya sheria siku ya Jumamosi na mambo mengine yanaendelea. Kazi tuliyokuwa nayo ndugu zangu mbele yetu ni kubwa. Watanzania milioni 61 wote wanasubiri huduma zetu katika maeneo yetu stahiki, in our respective areas. Kwa hiyo hatuna budi tusimame imara, tuchape kazi, tutekeleze yale tuliyoahidi kwa wananchi kwamba tutawafanyia hivi katika ofisi zetu, na maono na maelekezo ya serikali tuweze kuyatekeleza ili wananchi wapate kuona kwamba kweli serikali iliyoko madarakani yale waliotuahidi kwa kweli wanatekeleza kiufasaha kabisa. Niseme tu kwamba napenda kuwashukuru wadau wote mliotenga muda wenu wa kushiriki nasi katika hafla hii fupi kwa kweli kukabidhi vifaa vya TEHAMA, na baadhi ya vifaa hivi mtaviona hapa leo kwa ajili ya taasisi za haki jinai. Katika bunge, katika bajeti yetu mwaka jana wakati wanatupitishia tulisema kwamba tunakwenda kuboresha masuala ya TEHAMA kwa taasisi za haki jinai. Na tunakwenda kuboresha sio katika wizara yetu tu, tunakwenda kuboresha nchi nzima. Na ndio maana leo katika ugawaji wa vifaa tutaona kuna uwakilishi wa taasisi mbalimbali. Kuna magereza za mikoani, tuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, tuna Msalato, tuna taasisi ya afya ya akili, kuna tume ya kurekebisha sheria, kuna mahakama, kwa sababu sisi tumesema tunakwenda kuboresha masuala haya ya TEHAMA nchi nzima. Hiyo ndio azma, sio tu wizarani kwetu au taasisi ambazo ziko kwenye wizara yetu, hapana. Sisi tunataka masuala haya ya haki jinai yaweze kutekelezeka vizuri kabisa. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, wizara yangu kwa kweli imepewa jukumu la kisera la kusimamia na kuratibu mifumo ya utoaji haki nchini. Sisi tuna wajibu wa kusimamia na kuratibu mifumo ya utoaji haki nchini. Mahakama iko kwetu, mwanasheria mkuu, mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusimamia na kuratibu mifumo ya utoaji haki nchini. Hii inajumuisha sera zote zinazohusu masuala ya utoaji haki, iwe ni sheria na taratibu, ikiwemo vyombo vinavyotoa haki. Kwa hiyo kama wizara, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati bila kujali dini, umbali au hali yoyote ya mtu. Na hivi sasa tukichukulia upande wa muhimili wa mahakama, kwa kweli wamejitahidi sana. Masuala ya e-case, backlog imepungua, mtu anapata maamuzi ya kesi kwa wakati. Hiyo yote ni katika kuboresha masuala ya upatikanaji wa haki nchini. Ili kufanikisha hilo, wizara imeendelea kusimamia uwekaji wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA thabiti ya kuhakikisha wananchi wote wanafanikiwa na huduma za kisheria na wanafikiwa vizuri kabisa, ikiwemo kupata elimu ya masuala ya sheria, ufunguaji wa kesi. Sasa hivi unaweza kufungua kesi online. Masuala ya sheria ni vizuri wananchi wakayajua, uendeshaji wa kesi, upatikanaji wa nyaraka za kesi na ushahidi, hukumu na maamuzi ya kesi, na uwepo wa vyombo vya utoaji haki katika ngazi za jamii na upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Katiba na Sheria inatekeleza mradi wa e-Justice. Mradi huu pamoja na mambo mengine umelenga kuimarisha matumizi na fursa ya maendeleo ya TEHAMA nchini ili kurahisisha upatikanaji wa haki, kurahisisha na kuharakisha upatikanaji wa haki. Mradi huu wa e-Justice umeanza kutekelezwa kuanzia mwaka wa fedha 2018-19 kupitia fedha za maendeleo za ndani ya nchi. Tujipongeze kwa hilo kwamba miradi mingi bado inatekelezwa kupitia fedha zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unalenga kutekeleza masuala yafuatayo. Kwanza, kuimarisha uwezo wa wizara na taasisi zake na katika kutumia fursa za maendeleo ya TEHAMA nchini katika utoaji wa huduma, lakini ziwe karibu, lakini pia ziwe zimeboreshwa na ziweze kupatikana kwa haraka na kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Pia kuunganisha mifumo na huduma za TEHAMA ili kurahisisha upatikanaji wa haki nchini, lakini kusogeza huduma za kisheria karibu na upatikanaji haki kwa wananchi ambao ndio walengwa katika utoaji wa huduma na upatikanaji na ulinzi wa haki ambayo serikali inakusudia na siku zote imekuwa na malengo ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati. Ununuzi wa vitendea kazi, vifaa vya TEHAMA ambao leo tunahakikisha kwamba wadau ambao wapo watapatiwa, lakini pia usimikaji wa miundombinu ya kuendesha mashauri kwa njia ya mtandao, yani video conferencing, ili ziweze kupatikana. Katika kufanikisha hili katika magereza 6 hapa nchini. Magereza haya ni gereza la Isanga Dodoma, gereza la mkoa wa Singida, gereza la Mpanda, magereza ya Songea, Ruvuma, Kitai mkoani Ruvuma na gereza la Kiteto mkoani Manyara.